Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia na kwa neema yake ametupa tuweze kuingia katika tafakari ya leo. Tulikuwa nje kidogo na tumerudi, kwa hiyo tutaendelea na tafakari zetu. Biblia inasema katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo ya kumpendeza na kamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo Biblia inatuonya. Hapa pana maonyo, hapa pana ushauri, hapa pana usia, hapa pana mafundisho, hapa pana kila kitu kinachoweza kumfanya mtu aweze kupokea, lakini pia ni kulingana na mtu yuko kwenye stage gani. Na kwa maana hiyo basi tunaingia katika kujifunza na kuweza kuona kwamba ni nini ambacho mimi ambaye niliye mwana wa Mungu ama niliyeokoka ninastahili kufanya ama ninastahili kuwa. Na kwa maana hiyo tutakwenda kuiangalia dunia na jinsi gani ambavyo Biblia inatuambia tusifuatishe namna ya dunia hii, kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo takatifu ambayo inayompendeza Mungu, ili tupate kuyajua mapenzi yake Mungu. Tumekuwa na tabia ya kutaka kuyajua mapenzi yake Mungu, lakini bila kukaa katika zile kanuni ama kujua ni namna gani nifanye, ni namna gani niishi, ni namna gani niwe, ni namna gani nimpendeze Mungu, ndipo basi niweze kuyajua mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu hayajaanikwa barabarani. Mapenzi ya Mungu yako mahali ambapo ni pasirini. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 5 kwamba naye Kristo Yesu ametufufua sisi ili tukae naye mahali hapo pasiri. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, tukae naye mahali pasiri. Sasa hapo palipo pasirini, mahali penye utukufu, mahali ambapo tunastahili kukaa na yeye, penye utukufu wake, ndipo mahali mapenzi yake yalipo. Na sasa hatuwezi kukaa barabarani, hatuwezi kuishi kwenye dunia, hatuwezi kuyaishi mapenzi ya dunia na tukayapata mapenzi ya Mungu. Hatuwezi. Hapo ndipo mahali tunapo miss God na tunafika mahali tunakuwa katikati. Mguu mmoja uko kwenye dunia, mguu mmoja uko kwenye wokovu, kwa maana kwa Mungu, na matokeo yake mtu anashindwa kutembea. Mtu anashindwa kutembea katika maisha ya wokovu, na maisha ya mtu ya wokovu ya siku hadi siku yanapoteza mwelekeo, yanapoteza dira, yanapoteza sura. Na kwa maana hiyo basi sisi kama wana wa Mungu, Biblia inatutaka katika Warumi sura ya 12 kwamba tena Paulo akasema vizuri sana, na wasihi, yani ni kwamba anaona umuhimu wake na anaona jinsi ambavyo watu hawauelewi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo watu hawaelewi ndio anajaribu kuonyesha umuhimu wake, anasema jamani, mimi najua hilo, these are my words, haya ni maneno yangu. Najaribu kuonyesha Paulo alikuwa kwenye hali gani na alikuwa anamaanisha nini alivyosema na wasihi. Mtu asije akafikiri kwamba anatusihi, kwamba anatubembeleza. No, ni kwamba anaona umuhimu wa kile ambacho yeye amekiona, amekijua, neno limesema, na anaona ni jinsi gani ambavyo wanadamu sisi wana wa Mungu ambao tunaoitwa kwa jina lake hatujatambua hilo. Ndio anasema jamani, ninawasihi kwa sababu ninapajua hapo. Anapajua hapo. Kumbuka Paulo alichukuliwa siku 3, anasema akapita mawingu yote, akapita mbingu mpaka mbingu ya 3. Anasema alikuwa kwenye maono ajui, alikuwa kwenye mwili hajui, wala hataki kujua, alikuwa kwenye roho hajui, wala hataki kujua. Anachojua ni jambo moja tu, alienda akafika palikokuwa panatakiwa mbele za Bwana, na akaona, akakutana na vitu visivyoweza kutamkika. Sasa ndio anayoyasema hapa kwamba jamani, ninawasihi kwa rehema zake Mungu, jamani muweze kuelewa pale mahali pa siri, pale mahali pa utukufu.
Mahali anapokaa Kristo Yesu pamebeba nini, ili kila mmoja aliyempokea Kristo aweze kukaa hapo, aweze kupatambua hapo, aweze kuishi hapo. Na ili uweze kuishi hapo, lazima upeane dunia bye bye, lazima uiage dunia. Na tukisema dunia sio kwamba ufe katika mwili, bali mambo yake. Maana kumbuka, shetani amejaza vitu vyake hapa duniani na ndivyo vinavyoendesha dunia. Dunia inaendeshwa na agizo kutoka kwa shetani. Ndio maana kila kitu ambacho kinachofanyika kinamtukuza yeye, na watu wanakuwa grabbed, wanakamatwa, wanaburuzwa, wanaendeshwa bila wao kujua. Hata na sisi ambaye ni wana wa Mungu, Yesu aliposema kwamba wakati wanafunzi wake alipomuuliza hizo siku ya mwisho itakuwaje, akasema lo, yamkini hata wanafunzi wanaweza watakatifu wateule wanaweza wakadanganyika kutokana na yale ambaye atakao kuwepo. Sasa ndio tunaona hata sisi wateule tunadanganyika. Unakutana na mtu anabishana kitu mimi sijaelewa. We kama umeamua kumpokea Yesu, umeamua kuishi na Yesu Kristo, umeamua kwenda mbinguni, watetea dunia, dunia ina shughuli gani na wewe? Na unajua kabisa kwamba dunia inapita na mambo yake yanapita, na Biblia inakwambia, na wewe unabeba Biblia unaenda nayo kanisani, na wewe unasema kwamba ni mali ya Mungu, na wewe unasema kwamba umeokoka, unasema umeachana na dunia, alafu unaitetea dunia. What's wrong? Kitu gani kinaenda makosa na sisi? Lakini Paulo anasema tusifuatishe namna dunia. Sasa nikupe madhara kwa sehemu ndogo tu, ili tuweze kuona kwamba tunapoambiwa tusifuatishe maana namna dunia hii, Paulo alimaanisha nini? Tusifuatishe namna dunia hii kwa maana kwamba kuna mambo ambayo yanayoendelea duniani. Shetani amepanda mbegu zake kila mahali, so we have to be very careful, not very extra careful. Tuwe extra careful, yani tuwe makini kupita kiasi, kwamba umakini ambao unatupa sisi kuchunguza kila jambo. Sio kila jambo unaloliona jema linafaa, eh? Sio kila jambo zuri linafaa. Kuna yasiyofaa, pamoja na kwamba yanaonekana kwa mwonekano kwamba ni mzuri, na mengi yaliyo duniani ndiyo hayo yasiyofaa, lakini yanaonekana ni mazuri. Sasa wosia wetu na sisi tuweze kuangalia ni namna gani tunaenenda katika dunia hii. Tumepewa kuishi hapa, shetani akatuharibia na ameharibu, akatuingizia mambo yake. So we need to be careful kwamba tunapokanyaga kila mahali unapokanyaga uangalie unakanyaga wapi. Je, kuna jambo la shetani hapo? Je, hicho ulichoshika ni cha shetani? Sasa leo tunakutana na kila kitu tunachokiona tunajaribu kuiga. Sasa madhara ya kuiga ni nini? Kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba unachoiga kimebeba roho nyuma yake. Kila kitu kimebeba roho nyuma yake. Sisi kuishi hapa duniani, kumbuka Mungu mwanzo aliumba akapuliza pumzi yake tukawa nafsi hai. Kwa hiyo sisi wanadamu tuna roho, iko roho nyuma yetu ambaye Bwana Yesu Mungu alipotuumba aliweka roho yake iweze kwenda na sisi. Sasa hatuko tu kwa sababu tuko, no. Kwa hiyo kila kitu kuna spirit nyuma yake, na kila uumbaji aliofanya Mungu, kumbuka kata alipokuwa anamfinyanga mtu, dunia ilikuwa haina kitu. Mazao, namaanisha mazao, unyevunyevu hamna, na alitaka kufinyanga udongo. Kwa hiyo aliweka pumzi yake kwenye ardhi, umande ukatokea na akafinyanga mtu. Kwa hiyo kuna roho kwenye ardhi, iko roho. Ndio maana alipotoa tamko lake kwenda kinyume ama sio kwenda kinyume, alipotoa tamko lake kuzuia ardhi isiproduce, ile roho ilisikia, na roho ile iliposikia iliacha kazi yake, na ilipoacha kazi yake ndio mwanadamu akaingia kwenye kustruggle katika maisha, akasema michongoma itawa nini, kamata huko, kila kitu mtafanya kwa jasho. Mtajikuta kila kitu mnachoishi lazima mustruggle kukifanya, na imekuwa hivyo. Lakini wakati utimilifu wake ulipotimia, Yesu Kristo akaja duniani. Alispeak, yani Yesu Kristo jamani, mambo aliyofanya pale msalabani, sacrifice, sadaka, dhabihu aliyotoa pale msalabani, let us not take it as a joke, tusiichukue kama mzaha. Ilikuwa ni kitu cha msingi na kitu kikubwa sana, kwa sababu pale alispeak life kwenye uumbaji wa Mungu ambao Mungu alitoa tamko lake na vikazuiliwa kuproduce. Kwa hiyo kila kitu chema ambacho kilikuwa kinatakiwa kizaliwe kutoka kwa mwanadamu na kutoka kwa Kilipoteza mwelekeo wake na kilipoteza nguvu yake. Nguvu yake ilirejeshewa wakati Yesu alipodemonstrate the power of deliverance, of the redemption at the cross. Na hapo ndipo mahali ambapo tukapata tena kukombolewa na kurejeshwa kwenye nafasi zetu. Ndiyo maana sasa mimi ambaye ni mwana wa Mungu naweza nikatoa tamko la uzima katika kinywa changu na uzima ukaumbika ndani ya mtu ama ndani ya kitu, kwa sababu ile pumzi ya Mungu imerejea katika uhai na kiutendaji na inafanya kazi yake. So sisi ambao tuliookolewa lazima tutambue hilo. Kwa hiyo leo katika tafakari yetu ya leo inatufundisha, inatuonya, inatukataza kuiga chochote unachokiona kama huna uhakika nacho. Iga habari za Mungu na everything about God, kajifunze kutoka kwenye Biblia, uangalie yale ya Mungu, kwa sababu kwenye Biblia kuna yale yanayotukataza pia, kama haya ambayo tunayoyasoma. Tumekatazwa kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Liko kwenye Biblia, limebeba roho wa Mungu, lakini limebeba maonyo ndani. Sasa usiende kufuatisha namna ya dunia hii kwa sababu imewekwa kwenye Biblia, dunia imewekwa kwenye Biblia. No, sisi ni wana wa Mungu na tukajifunze kutoka kwa Mungu namna gani ya kuweza kuishi. Unaweza ukaiga, unakuta vitu vinafanyika hujui. Hujui ni nini, kumbe kuna roho ya shetani. Unajikuta mapepo yanaanza kukufuatilia, yanaanza kufuata, unashindwa kuelewa ni nini, mbona nimevamiwa, mbona sielewi. Matokeo yake siku ya siku unakuja kusikia mapepo yamelipuka kwako, yanasema kwamba ulitutafuta wenyewe. Sasa unaanza kutafuta, niliwatafuta wapi mimi? Niliwatafuta wapi? Ni kwa vitu unavyoiga. Sio kila kitu unachokiona ni chema. Kwa hiyo leo tafakari yetu inatutaka tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tuweze kufanywa upya na tuweze kuyajua mapenzi yake Mungu. Tutayajua mapenzi ya Mungu pale tutakapokaa katika nia yake. Mungu atubariki. Wacha tuombe ili kama tumeenda katika njia zisizofaa, Bwana Yesu aweze kuturejesha na tukakae katika njia zake. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Sante kwa uaminifu wako. Asante hata kwa neno lako la leo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha wako mahali tulipoondoka katika mstari tukaingia katika njia zingine, tukaona vitu tukatamani, tukaiga. Wakati mwingine mioyo yetu ilitamani hata bila kutamka, hata bila kufanya. Basi katika hai wewe uchunguzaye mioyo, ambaye siku ya mwisho utahukumu hata siri zilizoko ndani ya mioyo. Baba, naomba siri hizo ukatusamee na ukatufutie, ukatuondolea hatia hizo, na kwa utukufu wako Baba ukatupe neema ya kuishi katika ushindi wako. Tupe kujifunza kutoka kwako na tukakae pamoja nawe mahali pale pa utukufu, mahali pale pa siri ambaye Bwana umekaa. Kwa utukufu wako tutajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.